Naam, naam, naam. Asante na karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako uko unatizama moja kwa moja kutoka DRC, Rajab Kiza Kabonga, the one and only in town DJP. Ikiwa ni mara nyingine tena, ikiwa ni tarehe nyingine, tarehe 6 mwezi wa 5 2024, toka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Masuala ambayo yako yanazidi kuendelea sasa hivi na hali ambayo iko nazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakuwa sio nzuri, inakuwa sio hali ambayo inaridhisha. Ni kwamba watu ambao wako wanasababisha mauaji, watu ambao wako wanasababisha ubakaji, uvurugaji wa amani na mambo ambayo hata Biblia yenyewe haipendi. Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF pamoja na Paul Kagame, wakiwemo pia Ufaransa, Marekani na nchi zingine, bado wako kimya kuona jinsi ya hawa watu niliowataja mwanzo wanavuruga amani, wanaua watu, wanapora mali za nchi na bado wapo, hakuna shida ambayo iko inawapata. Sasa ni hivi, hapa majuzi juzi Alliance Fleuve Congo na M23 wameweza kutupa mabomu maeneo ya Mugunga na kusababisha vifo vya watu zaidi ya 9 na wengine zaidi ya 30 wakiwa ni majeruhi wa hatari sana. Vita kama hizi, vitu kama hivi vinazidi kuisumbua serikali, vinazidi kuharibu usalama na vinazidi pia kufanya watu waishi katika mazingira ambayo ni magumu mno. Siwezi kuleta picha ama siwezi kuonyesha image za mauaji za watu ambao wamekufa ama za watu ambao wamejeruhiwa kwa sababu inatia huruma. Ni sawasawa pia tunaendelea kufanya propaganda ya kuwatukuza hawa ambao wako wanafanya haya maovu ili waendelee kuyafanya. Kwa hiyo tutaweka tu picha ambazo ni za wakimbizi ndani ya kambi ambayo walikuwa ni waanga wa mabomu kutoka kwa Alliance Fleuve Congo na M23 RDF, Paul Kagame, Corneille Nangaa pamoja na wenzake wote. Ili kuwa kwanza kuendelea kupata habari zetu kila siku, tafadhali sana unaweza uka like na uka subscribe Baraka1 TV. Pia usikose kuwa una comment na una share kwa wengine, wasambazie watu wengine, wape watu wengine, waambie kwamba hali ambayo iko inaendelea sasa hivi sio nzuri, sababu unapokuwa unawapa watu wengi hizi habari ambazo niko nazituma kwenu, inakuwa ni pia kuwapa moyo wale ambao wamepata matatizo na kuona kwamba hawako peke yao, kumbe habari zao zinafika sehemu mbalimbali na watu wanaona habari zao. So hii inakuwa iko ni jambo moja la muhimu sana. Nataka kusema kwamba hii hali ambayo iko inaendelea sasa hivi ndani ya Kivu ya Kaskazini, ndani ya Mugunga, ndani ya Goma, Rutshuru, Masisi, Kiwanja, sehemu zingine zote, Rubaya, Kibirizi, Luralirwe na kote kote ambako hawa watu wako wanaendelea kuua watu, hali inakuwa sio nzuri. Can you imagine kambi ya wakimbizi, wakimbizi ambao wamekimbia kule maeneo ya Rutshuru, Masisi, wapi, wanakimbilia jijini Goma, wanakimbilia usalama wao, lakini nyinyi tena waadui, nyinyi watu ambao mnasema mnataka kukomboa wale watu, mnasema mnataka kuwasaidia wale watu, tena ndio wa kwanza mnaanza kuwapiga mabomu na kuwaua. Huu ni unyama wa aina gani? Huu ni ukatili wa kiasi gani? Hebu tuambizane. Ndio maana kila siku mimi nawaambia kwamba hawa watu hawa, Corneille Nangaa pamoja na wenzake, ni wezi, ni washenzi, ni wauaji, hawafai katika jamii hata sekunde moja, kwa sababu haiwezekani kama wewe unataka kuwasaidia watu, kwa nini uanze kuwaua? Kwa nini uanze kutupa mabomu kule ambako wao wamekimbilia tena? Hii ina maana gani? Unataka nini Ujist? Kwa hiyo kama mkongomani anawaza vizuri na anapata picture nzuri, ni kwamba kiukweli kabisa, bila comments za ajabu ajabu, hawa watu hawapo kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Wako wanajaribu kuficha ficha maovu yao, lakini Alliance Fleuve Congo na M23 lengo lao ni kuwamaliza watu wa maeneo ya Kivu ya Kaskazini ili walete watu kutoka Rwanda waje waweke mle ndani. Hilo ndio lengo kubwa, ndio ile maana ya balkanization. Wakati kile kipande kibakie vide ili wachukue watu kutoka Rwanda waweke mle ndani.
Ile ndio project kubwa ambayo wako nayo, na hii project watu wanaijua. Wasiwazie kwamba wako wanafanya hivi watu hawajui. Hapana, watu wanajua. Kwa hiyo ni kwamba ndugu zetu wengi wamekufa zaidi ya 9 na wengine zaidi ya 30 wamepata majeraha, wapo katika hali ambayo hairidhishi. Sasa licha ya kwamba mtu anaweza kawa yupo katika mazingira kama haya, serikali sasa inafanya majukumu gani? Serikali yetu sasa inasimamia wapi? Je, hao ambao wamejeruhiwa wanapata msaada wa kutosha? Hao ambao wamefariki familia zao zinatizamwa vipi? Ama ni ile ile acha acha tu, hakuna chochote ambacho wanafanya zaidi ya kuwaangalia, zaidi ya kulalamika. Nimeona gavana wa Kivu ya Kaskazini jinsi yuko analalamika kwenye vyombo vya habari. Le Rwanda, le M23, Alliance Fleuve Congo walifanya hivi, walitupa mabomu, wakaua raia. Alo, sasa kama wameua raia, kama wametupa mabomu, kama wamefanya hivyo, wamevuruga, nyinyi mmefanya nini? Hii ni swali la kujiuliza. Sasa serikali mmelia, wametupa mabomu, wameua, sasa mmefanya nini? Mabomu yametokea wapi? Ina maana hamna vikosi, hamna intelijensia, hamna watu ambao wanafanya mipangilio ya siri siri ndani ya serikali, hamna, si wapo. Badala ya kulalamika, badala ya kuwa, kwa sababu kitu kimoja tushasema sana, le Rwanda nous agresse, le M23 nous tue, Alliance Fleuve Congo fait ceci, fait cela. Tushasema hivi sana, haiko leo ndo mwanzo. Depuis waanza kutupa mabomu Mgoma, hii ni kama ya mara 4 mara 5. Mnafanyaga nini? Katika hii hali kidogo mimi sirizishwi na siwezi rizika na hii. Peter Cirimwami, gouverneur militaire wa Nord Kivu. Okay. Unalalamika sana, unalia sana. Unafanya kazi nzuri, okay sawa, lakini kwa nini M23 wanapotupa mabomu kuua raia, nyinyi kama serikali mnafanya nini? Eske mnajibia mashambulizi ama mnawafuata waliko mwende muwatoe pale? Kulialia sana haina maana. Kulalamika M23 amefanya tena hivi, amefanya hivi, haina maana. Angalia jinsi nani imefanya Israel. Israel baada tu ya Hamas kuteka na kuua wa Israel wangapi na kutupa mabomu ndani ya Israel, haikuchukua 24 heures, haikuchukua masaa 24, wala Israel haikuanza kulalamika kusema oh, mimi Hamas. Moja kwa moja ilituma vikosi ikaingia ikapiga, inapiga na bado inaendelea kupiga. Angalia nchi yenye watu wenye kujielewa, angalia nchi yenye watu wenye kujua maana ya uongozi ni nini. Angalia jinsi Marekani alivyofanya Iraq, jinsi alivyofanya Vietnam, jinsi alivyokuja ingia hapa wapi Somalia. Haombi avi ya mtu, ana kitu cha kufanya. Kuna watu wanavuruga, wanatishia usalama wake, watu wanatishia amani wananchi wake, moja kwa moja vikosi vinaenda na vinachapa kazi. Sasa sie tokea tulianza kulalamika le Rwanda, le Rwanda, le M23, Fleuve Congo Alliance, nini, solution gani yenye iko inapatikana? Juzi wameua watu tena, mabomu yamepigwa tena ndani ya mji wa Goma. Itafika wakati mabomu watatupa hadi Kinshasa na utasikia kwamba Kongo imefanya reaction gani eh? Licha ya rais kuongea Ufaransa kwamba anaona Urusi ni bora kufanya naye cooperation military cooperation. Okay, sawa. Je, kweli itafanyika? Sisi wote kila mtu anataka ifanyike. Sasa nyinyi ambao mko mnaongoza, je, itafanyika? VAR, point d'interrogation. Watu hawajui. No. Na ndio maana tunahitaji sana viongozi wenye kuwa na nidhamu ya mamlaka ambayo wamepewa. Kama Kongo iko decentralisée, kila province iko najiendesha yenyewe, tuko na gavana wa kijeshi Nord Kivu. Kwa nini usichukue? Unangoja mpaka Felix Tshisekedi ndo akwambie piga?
Wakati una maamuzi yote, una jeshi, una bunduki, una silaha, una kila kitu. Shida inakuwa iko ni pale. Hapa ndipo tatizo kubwa linakuwa linatokea, ni kwamba viongozi wetu hawajielewi, serikali yetu haijielewi. Mimi sikuwagi niko naegemea kwamba upande mmoja, napoona mambo huku yakae sawa na tunazungumzia, kwa sababu kwa serikali ambayo inajielewa kabisa, hii yale ambayo iko inatokea maeneo ya Kivu ya Noro, ya Kivu ya Kaskazini ni kama tayari yamekwisha kumalizika, kama tayari serikali imekwisha kuchukua maamuzi sahihi na kama imekwisha kufanya mambo ya maana ambayo wananchi watafaidika nayo. Hivi nikwambie kitu kimoja sasa, licha ya wakimbizi kupigwa kwa mabomu, wanaamua kuanza kurudia kule ambako walikuwa wametoka, ambako Alliance Fleuve Congo wamekamata. Tutakuja kuikomante nayo baadaye, lakini ngoja nikuwekee uone vile ambavyo wakimbizi sasa wamechoka. Hakuna assistance ya serikali, hakuna uwepo wa serikali. Wanaona kama serikali imewatelekeza, wanaona basi haina maana, ngoja turudi sasa na sisi turudi zetu kule kule makwetu, licha kwamba waasi wamekamata, turudi kule. Aibu kiasi gani hii serikali iko inaweka watu? Ina maana mtu hawezi kuaminia serikali yake. Serikali ya Kongo ilikuwa serikali ya kulialia. Kulialia, kulialia. Mugunga mabomu yanatupwa mara kwa mara ndani ya kambi ya wakimbizi, mpaka Marekani anasema. Lakini serikali yetu hakuna. Zile Sukhoi zimeenda wapi? Sukhoi, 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 Sukhoi zimeenda wapi? Felix, Sukhoi zimeenda wapi? Zile sio zako, ile ni pesa Wakongomani wamechangia, tumenunua ile kwa ajili itusaidie. Sukhoi iko wapi? Leta Sukhoi. Leta Sukhoi zifanye kazi. Sukhoi tunazitaka, Sukhoi zije zifanye kazi. Ziko wapi? Hazijulikani. Hao wamezipiga bei hatujui. Maana Kongo ni hatari. Utakuta Sukhoi zimepigwa bei, utakuta zimetolewa mashine vitu gani, wametoa moteri, wametoa hii, wanapiga bei. Sukhoi haina kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, ndo hali ambayo iko inaendelea maeneo ya Kivu ya Kaskazini sasa hivi ni kwamba wakimbizi wanapata shida sana, wakimbizi wanapata tabu sana, wanaanza kupigwa mabomu na M23 na wanakufia wakiwa kambini, wengine majeruhi, hawana msaada wowote kutoka serikalini, wanachoka, wanaamua sasa kuanza kurudi kule ambako wametoka. Inakuwa ni hatari hii, tutakuja kuichambua zaidi sana kesho. Nafikiri tutakuwa na muda mzuri kesho, tutaichambua vizuri vizuri, lakini nitakupa nafasi hii pia uweze kuona tu kidogo na usikie kile ambacho wako wanalilia sasa hivi. Sasa kesho ndo tutakuja na yote kamili kamili na kuwaonyesha ni nini ambacho kiko kinaendelea kule, serikali iko wapi, imelalia wapi. Tafadhali sana wasambazie na wengine ili wapate Baraka1 TV. Rajab Kiza Kabonga.
Bo sie tulilamuka busubuhi, ile kulamuka busubuhi tukasikia bombe zinaanza enda kule kungambo ya M23, biko natupa biko natupa, kisha saa kidogo ale M23 ikaanza rudisha bombe ya kwanza ikaangukia pale ku mpaka ya nani ya ngambi kule Kurego, ale ya pili ikaangukia huku chini Bulengo, ya tatu njoo yenye inaanguka hapo. Ndiyo, kuna watu wa mingi wenyewe wamefariki na wengine wamekuwa bablese. Sie hatuyaona kitu yenye serikali inafanya. Kama serikali inashindwa, ituambie turudie kwetu, twende tuishi na M23, tulombe msamaha. Serikali inaua watu yetu. Kuko mumama ambayo alikuwa anapita ngambo ya barabara wakati yenye population imeleta fujo, ale serikali imeua ule mumama pamoja na mtoto yake. Bo yenye mimi napasha kuongeza, sie tunalomba serikali itafute gisi itarudisha amani, tusiendelee kubakia mugiza hivi. Kama bashatuuzisha baseme na bajikaze yenye tunaizilomba, kama batapilone bako wanabeba zile maarme zabo mubambiro.
Unaweza zungumza na mama ikale hapa.
Anaweza ikala
Unaweza ikala hapa.
Site ya makao de bakimbizi wanaamua kurudia kwao juu masasi jana libapigia hako, manake walishangala wakikosa nafasi ya kukimbilia.
Basoda walipigania mwaika sana, lakini wanasema si hawawezi weza, wanaamua kurudia kwao. Manake basha bakalumeju basiende, lakini wanasema hapana, hawawezi weza, wanaamua kurudia kwao. Hivi hapa wote wanafunga vitu, wote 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 bashafunga vitu, wanaamua seme waende kwao. Hivi hapa wanaenda, hatujue kama wanajielekezea mahali gani. Vrema hapa vitu viko nguvu, hawajue kama vinakuwa ai. Wanaenda